Nilivyoona maisha yamekuwa ni magumu sana, nikaenda stendi ya Ubungo, nikatafuta magari yanayoenda Kigoma. Nikaomba lifti, nikamwelezea kondakta hali halisi na maisha ninayoyapitia kule na changamoto nilionayo kuhusiana na maisha yangu na mtoto. Akaniambia haina shida dada, jiandae kesho asubuhi tutaondoka na wewe. Akawa amenipa lifti, kaka watu Mungu ambariki kokote kule aliko. Nikaondoka mpaka Kigoma. Tulipofika Kigoma, nikamwelezea kondakta mimi nataka kwenda Makele ambayo iliyoko wilaya Kasulu, ndiko aliko huyo mzazi mwenzangu. Nataka niende ili nifike nimpe mtoto kwa sababu siwezi kumlea mtoto kulingana na maisha nilionayo. Akaniambia Makele ni shilingi 7,000 kutoka Kigoma mpaka Makele. Mimi nitakupandisha kwenye kampuni yetu ya magari, watakufikisha pale. Nikapanda asubuhi, nikawa nimefika Makele. Uzuri nikamkuta mzazi mwenzangu yuko stendi. Alivyoniona hakunipokea kwa kweli, hakunipokea. Baada ya hapo mimi niliondoka nikaenda kituo cha polisi ambacho anachofanyia kazi huko. Nikamwambia mimi nimemleta mtoto. Kwanza alibaki kule, mimi nikatangulia. Akakaa muda kidogo kwa sababu aliniona akajua kwamba huyu tayari kaja kwa sababu yangu. Akawa amenifuata, nikamwambia mimi sina chochote kile ambacho nimekuja kukufuata kwako. Nimemleta mtoto wako, mimi niendelee na maisha mengine kwa sababu sina tumaini tena na wala sina tegemeo lolote lile kwa sababu familia yangu imeshanitenga na hawana msaada na mimi. Akaniambia unafikiri mimi mtoto nampeleka wapi? Kwanza sio mtoto wangu. Nikamwambia ni mtoto wako, angekuwa sio mtoto wako mimi nisingekuletea. Tukavutana hivyo, mwisho wa siku mkuu wa kituo akaingilia kati swala hilo. Akadai kwamba twende DNA kwa ajili ya kuthibitisha je ni mtoto wake au sio mtoto wake. Lakini baadaye rafiki zake walikaa naye kwa sababu mtoto alikuwa anafanana naye, akawa amekubali kwamba ni mtoto wangu, lakini siko tayari sasa hivi kusema kwamba nitamchukua kwa sababu mtoto bado ni mdogo. Nitakutafutia mahali utaishi, nitakupangishia chumba utaishi ili nimlee mtoto wangu. Basi akawa ametafutia chumba pale Makele, tuka tunaishi hapo, lakini akawa amenipa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kufanya biashara kwa sababu yeye tayari alikuwa na mke wake. Akaniambia nikisema kwamba niwe karibu sana na wewe, hichi kitu kitaniletea shida kwenye familia yangu. Kwa nilikaa pale kwa muda wa kama mwaka mmoja na miezi miwili. Baadaye yule baba akasema mimi nataka kumchukua mtoto kumpeleka nyumbani kwetu Kisarawe, lakini siwezi nikakuacha hivi hivi kwa sababu tayari kwanza nimeshakupotezea ndoto zako. Maana kaka alikuwa ana mpango wa kunifundisha cherehani, lakini pia alikuwa na plan B kwamba atanipeleka hata kwa habari ya mambo ya saluni. Akaniambia siwezi nikakuacha hivi hivi, mimi nataka nikutafutie kazi kambini ili ufanye. Ukishafanya tuone kama unaweza ukatafuta shule yoyote ile ukafanya mtihani wa QT ili tukaona je unaweza ukanani ukifaulu kwa mambo, yani kwa habari yoyote ile kama ni walimu au nursing, mimi nitagharamikia chochote kile ambacho utakachokuwa umenani kati ya hayo mawili. Akawa amenitafutia sehemu moja hivi ni Nyarugusu ambapo ni kambi ya wakimbizi. Nikawa nipo kwenye kitengo cha ugawaji wa chakula. Nimefanya kule kama mwaka mmoja kwa sababu kazi za kule huwa ni za mkataba. Mwaka mmoja nikawa nimemaliza, mkataba ukawa umeisha. Nikawa nimemshukuru, akaniambia tafuta shule yoyote ile uombe, uandike mtihani wa QT, Mungu anaweza akakusaidia. Lakini kumbuka wakati huo mtoto bado hajamchukua, ni naye, lakini amenitafutia binti wa kazi ambaye nikiwa nafanya kazi narudi, lakini anamlipa yeye. Nikawa nimeenda Kasulu nikafuatilia, nikawa nimekosa shule, nikampigia rafiki yangu aliyoko Nzega, nikamwambia nitafutie nafasi kwenye shule yoyote ile ya sekondari ambayo naweza nikafanya mtihani huo. Akaniambia ungekuja wewe mwenyewe, lakini nikajaribu kuwashirikisha ndugu zangu kwa habari ya kufanya mtihani huo. Akaniambia basi ngoja tufuatilie. Nikamshirikisha mdogo wangu ambaye ananifuata mimi ambaye ni wa mwisho. Naomba unisaidie ni hapo Kaliua kama kuna nafasi ukaongee na headmaster ili niandike mtihani wa QT. Akaniambia basi njoo. Tukawa tumeenda kwa headmaster, akawa amekubali, nikawa nimefanya mtihani wa QT, nikawa nimechaguliwa kwenda nursing kwa sababu kuna masomo ambayo yaliyokuwa yamefanya nichaguliwe na chuo cha mkoa wa Tabora. Nikawa nimechaguliwa. Sasa changamoto ikaja kwenye ada. Nawezaje kwenda kwa ajili ya kuendelea na masomo hayo ya chuo? Tukaanza kuumiza kichwa mimi na mdogo wangu, kwa sababu familia yangu baada ya baba kufariki, familia iliyumba, kwa sababu baba ndio nguzo kubwa ambayo tulikuwa tunaitegemea pale nyumbani. Sasa baba hayupo, lakini pia kwenye familia yetu hayupo ambaye angesimama kusema kwamba mimi nitawakomboa hawa wadogo zangu ambao walioko nyuma yangu, kwa sababu wengi wako ni mmoja ni fundi seremala, lakini mwingine ni fundi sofa, lakini mwingine ni mfanyabiashara tu wa kawaida. Dada zangu wameolewa lakini hawana chochote kile cha kufanya.
Jadili kama familia tunafanyaje? Familia ikawa haina mchango wowote ule. Mimi niliumia sana, nikasema mimi siwezi nikakubali tuendelee na hali hii nyumbani, kwanza ya kuteseka, lakini pia ya kudharauliwa, kwa sababu hata Mungu anasema nachukia nini? Umaskini. Nikasema mimi sintaikubali hiyo hali. Basi nikasema mimi sintaikubali, yani nitahakikisha nimepambana mpaka nimepigana juu ya hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye familia yetu. Nikawa nimeondoka nikaenda Dodoma. Yani yote hiyo ni katika harakati ya kutafuta nani anisaidie kwa habari ya kwenda chuo. Nenda Dodoma, nikawa naabudu katika kanisa la KKKT. Nikamwona mchungaji wa pale, nikamuelezea changamoto yangu, akaniambia mimi Mungu akinisaidia naweza nikatangaza kanisani. Nafikiri wapo watu ambao wanaweza wakaguswa na tatizo lako. Kwani ada ni bei gani? Nikamwambia kipindi hicho ilikuwa ni 600,000 kama sikosei, ilikuwa ni 600,000 kwa mwaka. Lakini pia pamoja na michango iligonga kama 1,200,000. Nikawa nimemwambia, akaniambia basi nitajaribu kuwashirikisha watu, lakini tukiona kama kuna ugumu tutatangaza kanisani, watu watakusaidia. Wakati huo nakaa kwa mchungaji. Sasa nimefika Dodoma sina pa kufikia, lakini kaondoka nikaenda kwa mchungaji kwa sababu ni mtoto wa mchungaji, lazima nidili na wachungaji. Akaniambia tutakusaidia. Nimekaa pale kwake. Baadaye akajitokeza baba mmoja, yani alikuwa ni kaka.